Warsha hiyo iliyodhaminiwa na shirikisho la kandanda duniani FIFA iliafikia miongoni mwa masuala mengine kwamba vilabu vyote vya kandanda sasa vitakuwa na wachezaji 25 pekee kuanzia msimu ujao, na kwamba vilabu vyote vitahitajika kuwa na ofisi na maafisa wasimamizi. Vilabu vya kandanda pia vimelengwa kwa kuwahujumu wachezaji wao.
The development and introduction of a club licensing system with immediate effect that will address key principles that would include the following, provided that the licensing system would mature in 2012.
Maafikiano mengine yanalenga kuleta uwiano kati ya shirika la kandanda nchini, kampuni ya KPL na vilabu washiriki wa kandanda ili kuzuia visa vya kutoelewana kama ilivyoshuhudiwa msimu huu.
A maximum of 25 players per Premier League club at any point, provided that this will include not more than 5 foreign players.
Shirika la kandanda nchini limetakiwa kuhakikisha usalama kwa wachezaji na maafisa wake wakati wa mechi mbalimbali na kutoa msaada zaidi kwa wachezaji na vilabu katika ligi hiyo. Ni matumaini ya Wakenya wengi kwamba warsha hii imetoa fursa kwa maafisa wa kandanda kuweka ubinafsi na malumbano ya uongozi kando na kuendeleza sekta ya kandanda humu nchini.